Airtel.
Na Airtel.
Hii ni Safaricom. Oh, hii ni Safaricom ndo iko hapa.
Sasa safari hizi Safaricom. Eh, ndio iko hapo.
Airtel ndo iko hapa.
Ndio hiyo hapo.
Acha tuanze na hii yenye ina password ama bado hizi zinakuwa na password. Sawa sawa, tuende. Kwa call logs hakuna kitu.
Hakuna.
Au ongei na hii simu.
Ah ah.
Nimekwambia.
Aya, kwa messages, acha tuangalie kwa messages. Kwa messages. Gladys ni nani? Huyu nani umeandika Gladys?
Gladys ni rafiki yangu ambaye mwenye juzi alikuwa ameniitia kazi huko Namba.
Oh, hebu niangalie.
Eh.
Masai ya baadhi, huyo ni kazi, Gladys ni kazi. Nimesema kitu yenye baadhi iko na kazi, sitaingililia. Acha ni scroll scroll mama. Si hata wewe unaona, hata wewe unaweza jiangalilia, usiseme nimesoma vitu zangu ama usiseme sijaangalia vizuri. So kwa Gladys hiyo ni kazi. Kuna Shiko, Shiko naye ni wa kazi bado.
Shikoni mwenye hii plot iko hapa.
Oh, mwenyewe.
Mwenye hiyo hapa nje hapo. Mwenye hiyo anaishi kwa hiyo ploti ndiye anaitagia kazi ya kufagia huko.
Oh, poa, acha niangalie messages. Ah, ziko bado ni I tried. Aka hakana mambo mingi kasimu. Hii sioni ikiwa na mambo mingi. Shika hiyo iko sawa. Ama I think iko sawa mama Mwendwa. Messages zenye ziko hapa mingi naona ni tu M-Pesa, I tried mingi, I tried, I tried, I tried. Na ni kama kweli hapa kuna shida ya network. Hizo I tried zote ama unakwanga umezima simu.
Sio kuzima.
I tried calling you, I tried calling you. Ni Gladys tu na Shiko na ni Shiko ama ni Shiro hapa peke yake, sioni vitu zingine za maana. M-Pesa, Safaricom, Hustler Fund sio mingi. Sioni na haina call logs. Acha tuingie hapa nifungulie niwekee pattern. Okay. Uko hapo, uko na WhatsApp?
Eh, niko naye.
Na unatumianga?
Sio sana.
Okay. Okay, acha tuingie. Acha kwanza tuanze kwa messages bado. Hii umesema ni Airtel iko hapa. Safaricom, Safaricom. Ai, Masai uko sure huja delete messages?
Ah. Sija delete hata moja, sijafuta message hata moja.
Unatumianga tu message peke yake na M-Pesa na Safaricom.
Si ndio? Unajua sasa hii ni Airtel iko hapa.
Eh.
Airtel ndio ilikuwa hapa. Nikatoa juu ya hii kasimu hakana network.
Oh, ukaweka Airtel, Safaricom ilikuwa hapa.
Nikaweka Airtel hapo. Sasa Safaricom si ndio ilikuwa hapo.
Juu hapa mimi sioni.
Juu Safaricom ukitoa message, ukitoa simu line yake hapa uweke hapa inakuletea simu ya M-Pesa na I try to call you.
Aha.
Ukiacha hapo kwa bado kunaacha hizo mavitu. Hizo ma
Oh.
Ni kufuta amefuta, ni kufuta amefuta.
messages nini? Sifuti.
Juu kwa message.
Si eti hazikuwa.
Unaona kuna mtu mwingine amepiga hiyo simu ameandika message.
Ni kufuta amefuta na kazi za Safaricom na M-Pesa juu hizo hazinanga maana.
Enda kwa call, ngoja.
Haya, acha tuende.
Juu hizo hazinanga maana sana.
Ngoja ngoja twende kwa calls.
Haya.
Ukienda kwa calls, angalia.
Tuende kwa call. Si ya kwanza ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Nyeri Poli ni nani?
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ananipea kazi.
Aha. Oh.
Sasa yeye anasomeanga wapi? Ni student.
Aya, ni student.
Si ndio? Yeye anaishi huku juu, nampigia ananipigia simu, enda uniangalilie nyumba yangu kama imevunjwa ama haijavunjwa.
Oh. Aya, kuna Moses. Moses ni mwanaume.
Moses ni mwenye tunafanyanga kazi na yeye.
Aya, kuna Moses mnafanyanga kazi na yeye?
Si ndio?
Oh, kuna namba hapa hujasave. But nitaangalia yenye ameongea nayo sana. Ile ya moja moja sita hatutachunguza sana. So acha tuone acha yenye tuone yenye ameongea nayo mara mingi ama amekaa kwa call sana nayo.
Wenye ameongea nayo mara mingi.
Si ni sawa sawa. Messages zenye calls zenye ziko hapa mingi ni na madhi, nani umesave madhi?
Manzi ni mwenye huku. Mwenye amenipea hapa mahali ya kuishi.
Na juu hiyo ndo naona imepigwa pigwa sana mama Mwendwa, you can even see. Unaweza jionea. Si unaona? Ako na line ngapi?
Ako na line tatu. Ya 0726, ya 0712 na 0733.
0726 0712 na 0733.
Yeah.
Juu unaona madhe 1, madhe 2, madhe Umeona akifungua juu mimi saa hii hatuwezi pigia mtu ama hatuwezi mwambia apigie boss wake eti tuconfirm hiyo.
Mm.
Namba yenye imepigwa sana hapa ni hizi tatu.
Mm. Nyama hiyo naijua.
Mathe 1, unazijua zote hizo namba, si ni za boss?
Hiyo naijua. Naijua hizo madhe. Hizo za madhe nazijua.
Ni za boss wenu.
Ni za boss wetu huko.
So unazijua.
Hizo nazijua.
Thank you. Hiyo ni poa.
Mm.
Hakuna ingine, hakuna kitu ingine hapa.
Ndio ameongea na yeye sana.
Hiyo ndo ameongea naye sana. Hapa hakuna kitu ingine. Juu una scroll tu mbili unakutana na madhe, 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 madhe.
Mm.
Ningekwambia kama ujui uconfirm wewe mwenyewe at your own time ukiwa wawili.
Najua.
Juu hiyo ndo namba yenye wamepiga sana na yeye. Sawa, acha tuangalie uko unatumianga WhatsApp?
Hiyo najua.
Eh.
Acha tuangalie WhatsApp. Acha tuangalie WhatsApp. Acha tuangalie. Tutaangalia kila kitu, sitaki niwaache hapa kukiwa na shida. Acha tuangalie WhatsApp. Ai, Masai. Masai hata hayuko kwa any group. Hmm? Masai hayuko kwa any group. Message za WhatsApp pia sio mob. Wewe upendangi kuchat, lakini inaeleweka. Wanaume unajua ni kuchunga boma. Hakuna.
WhatsApp haingiangi sana.
Hakuna hata chat mingi.
WhatsApp haingiangi sana.
Ni zile tu mingi hata watu wamemsalimia hai hajajibu anawablutik.
Mm. Hebu angalia ya Facebook.
WhatsApp tuangalie Facebook.
Ile kwa Facebook.
Acha tuangalie Facebook. Unashuku Facebook kwa nini?
Facebook anashindanga hapo sana. Hapo anashindanga hapo sana. Sijui na anaangalianga hapo.
Masai, bibi anasema unashindanga Facebook.
Facebook anashindanga hapo sana.
Kwa Facebook lazima tuangalie, angalia.
Facebook anakuanga sana.
Unaangalianga nini Facebook?
Facebook labda niende huko kwa hawa watu wanapigananga wanaitagwa wrestling sana.
Oh, unapenda wrestling. Sasa
Sasa hiyo ndio kitu hata naangaliaga.
Nikiwa tu na simu namuona tu kwa Facebook. Nikienda kwa simu ako tu kwa Facebook.
ako kwa Facebook.
Ako kwa Facebook.
Si unaona anachukuliaga akaunti yangu.
Na nikiwa mbali, nikiwa mbali, nikiwa mbali.
Unaona sasa anachukuliaga.
Lakini akiacha hapo siwezi shika. Nachungulia wakati ameshika.
Aya, acha tuangalie.
Wakati ameshika.
Acha tuangalie Facebook ya Masai basi. Facebook tunaenda kwa messages direct.
Nenda kwa message.
Enda kwa message. Ukipata hata mwanamke ananisalimia, uniambie hi.
Messages hata ina guys, messages inaniambia to start chatting, install messenger. So hata hajawahi tuma message huko kwa
Na hizo ni labda hiyo.
Masai hajawahi tuma message kwa
Sasa mimi ukinipata
Hajui tumia mtu
Facebook.
hapo,
message.
Hata kwa messages hiyo hapo. So unaona ukiinstall Facebook lazima ukienda huko ikwambie sijui fanya hivi to receive messages.
Mm.
Kwa Masai iko hivyo.
Iko hivyo.
So Masai wako ako sawa, umeridhika.
Nimeona.
Wale wa mama unamshuku anaongea na wao. Ingekuwa kuna mmoja, acha nikwambie ukweli.
Mm.
Ingekuwa kuna mtu sahi anacheza na yeye. Ingekuwa ushasikia message, ametumiwa message ama amepigiwa.
Labda amefuta wenye anaongeanga nao ndo anaacha wenye siwajui sana.
Lakini saa hii wangekuwa wamempigia juu maybe wanajua ako job.
mimi unaona kuandika message. Mimi kuandika message, siandikagi mtu message.
Hii yake hata sasa nasikia ikivibrate vibrate kidogo. Inaingia ingia message bado.
Mimi nataka siandikagi message, nikupigie simu.
Inge Juu baadaye kwa messages sijaona mambo mingi. Zenye ziko ni call logs. Yenye ime
Labda uniandikie message uniambie kesho kuna kazi juu huna pesa ya kupigia simu.
Amepigia.
Unaona?
Ni
Kama huyo mwenye ameniambia ati kesho kuna kazi. Sasa ningefanya aje? Sinajua ni namba yake. Sinampigia simu, kazi iko wapi?
Ni ukweli.
Niko hapa mahali fulani.
But then shukuru, shukuru Mungu you have a faithful husband.
Sinaenda.
Wa Korea ni rare by the way. Ingekuwa ni simu maybe ya mwanaume mwingine hapa tumesanitize. Maybe sasa bibi angekuwa akirusha mateke huku juu. Because to find a faithful man ni rare.
Sasa nataka.
Lakini unaona juu at least hata Masai nimeona by the way. Kama si hivyo amefuta.
Sasa mimi nataka, kuna kitu nataka kujua. Hii simu yake mwambie atoe password, uangalie.
Tumwambie atutolee password.
Mwambie tutolee password.
Sinaona mpaka Masai amekununulia simu kubwa kushinda yake. Niwekee password.
Ah, hii password siweki. Jua hata hii maana sijui imefika wapi. Imefika wapi mpaka saa hii.
Nataka tu.
Mkoshamaliza hiyo maneno kitambo na mambo na simu yangu.
Hapana, hapana.
Simu yangu haishikwi na mtu.
Si yangu imeangaliwa.
Na si
Nimeangalia yako lakini yangu haishikwi na mtu sasa.
Bwana yangu nimeangaliwa. Hapana, hapana.
Yangu haishikwi, haishikwi.
si tulikuwa tumesha agree na mama
Hapana.
Hapana,
ndoa.
Hapana.
hakuna kitu iko hapo.
Acha.
Simu hii weka password.
Hakuna kitu iko hapo.
Patia
Haya, tuweke
Hata hii maneno sijui imefika wapi hapo.
yeye, patia yeye.
Hata hii maneno, sitaki maneno saa hii.
Patia, weka password. Weka password.
Sasa siweki, hakuna password naweka.
Weka password.
Hakuna password
Hapana.
Hapana, hapana.
naweka.
Si tulikuwa
Hakuna, nipeni simu yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
tumeagree.
Simu ni yako.
Nipeni simu yangu, simu ni yangu.
Simu ni yako.
Simu ni yangu.
Na mbona ya Masai tumeangalia?
Ndio ujue sina nini, ngoja.
Hapana, yangu haishikwi na mtu.
Masai hapana.
Yangu haishikwi.
Hapana, leta weka hapa.
Achana nayo.
Hapana.
Hata yeye amka uende, hata sijui
Badala ya mambo
Unataka
umetoka wapi.
nataka kuipasua.
Amka sasa uende sasa. Kama ni mama na simu yangu imefika hapo, acha hiyo ikae sasa.
huwezi pasua.
Acha hiyo
Hapana.
Na kwa nini umekuwa mkali?
iishie hapo. Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi sasa.
Ngoja, unaona hii simu?
Sitaki mambo mingi.
Ndio ajue, ndio
Leta simu yangu.
Masai Masai
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Nitairusha.
au uvunji.
Simu yangu iletwe.
Nitairusha.
Leta simu yangu.
Usivunje.
Hakuna password naweka.
Tufanye hivi, tulikuwa tunaendelea.
Hakuna kitu iko hapo.
Hata nilikuwa nimefurahia mumeanza kupatana.
Hakuna kitu iko hapo. Hapana, simu yangu ishikwi.
Sasa siweke tu password.
Huwa hii kitu.
Password yangu haishikwi, hata ifunguliwi.
Unaona hii? Hii ndio imebeba mambo yote.
Hakuna kitu iko hapo.
Sasa
Anashuku bure, hakuna kitu kwa simu yangu.
Iko. Yeye anakataa kuweka
Hakuna.
aya, kama hakuna supuruvie bwanako hakuna anaweka
kwa password kwa nini? Eh.
Hakuna kitu.
password.
Basi.
Hakuna message iko hapo hiyo simu yangu.
Yangu nimekupea. Si yangu zote mbili nimekupea.
Zote mbili tumeangalia.
Nimeona, lakini hii yangu haishikwi.
Nimekupea zote mbili.
Sukue fair.
Mbona yake haiwekwi kwa nini?
Hapana, yangu haishikwi. Yangu hakuna kitu iko hapo.
Fanya hivi.
Na mimi namwambia, si mimi nakwanga na hii simu ndio najua kile kiko ndani.
Fanya hivi. My sister. My sister, fanya hivi.
Najua kila kitu yenye iko hapo ndani.
Hii simu hata inapaswa kuuliwa. Si ni mimi
Hapana,
Hapana, hapana.
nimenunua?
sawa, lakini hauui tafadhali.
Nimenunua na pesa yangu. Basi inataka kuvunjwa chini.
Usivunje Masai tafadhali.
Basi atutolee password kama hataki ikufe.
Tusifike hapo. Tusifike hapo, usiue. Juu sasa ukiua ni mimi
Usivunje.
Mbona unaficha?
ataniblame.
Mbona unaficha?
Hakuna kitu naficha hapa.
Mbona unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Aya, leta atuwekee password.
Hapana.
Atuwekee password basi.
Utaweka password ama niue?
Hapana, usiue.
Mambo ni mawili, niue ama utaweka.
Ni wewe umenunua.
Ni si mimi ninanunua.
Mwekee password basi.
Niwekee password. Basi shida hapa ukitusumbua.
Simu yangu hata hapa hakuna kitu iko hapa, sijui nawekea password ya nini?
Uweke password tu na uweke.
Weka password na usijaribu kufuta hata kitu hata moja.
Hata sijui nawafungulia ya nini? Juu simu
Basi.
Amefungua.
nataka kuweka hiyo password. Juu hakuna kitu iko hapo tu uangalie, hata
Thank you.
Hebu angalia.
muangalie messages hapo. Hakuna kitu iko hapo.
Na kwa nini unajidefense?
Ikipatikana tu hivi, huyu nagonga huyu.
Hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo. So angalia, nimekuwekea password, angalia.
Nagonga huyu.
Hakuna kitu iko hapo.
Aya, tukae basi. Sasa nitaangalia message aje kama tumesimama.
Basi iangaliwe sasa. Basi shidaga hapo ukinisumbua.
Tuangalie hapo.
Nikusumbua na nini? Kila mtu akae na simu yake.
Mimi kunisumbua, simu ni mimi nimenunua.
Kila mtu akae na simu yake.
Akaa na simu yake lazima, mbona unaweka password?
Kila mtu akae na simu yake aje kwa ndoa.
Yangu sijaweka password ya nini?
Niko na password kila mahali, ni vile nimeichungulia na mimi kushika password ni dakika dakika.
Sasa hii ngoja nikwambie. Unaona simu ukiweka ma password hii haikusaidii. Siku ile utashikwa na shida ama ukose kuongea, uanguke chini ukose kuongea. Badala watu wakuje, si wanakuja wanakusaidia. Wanafanya tu hizo hizo simu tu ni kuswipu tu, anatoa namba, anatoa namba, anaona huyu ni bibi yake, ni bwana yake ama huyu ni mama yake, anampigia simu.
Thank you. Sawa,
Anamwambia mtoto yako wa mahali ameanguka hapa na haongei.
Hiyo password haikuangi kila mahali. Kwa contact hiyo siwekangi password.
acha
Mbona kwa contact?
Kwa contact siwekangi
tuangalie.
Mwambie akuwekee hii, mwambie
password kwa hizo namba.
Aya.
Kwa namba hakunaga
akuwekee hii.
Acha tuangalie hao watu wenye wako hapa.
password.
Tumeenda kwa messages guys, nilikuwa kwa messages watu wangu, kwa messages ziko mob. Aya, ni nani umesave M-Pesa? Kakibi ni nani?
Hii ni kazini yangu.
Aya.
Jamani, hii ni kazini yangu.
Aya, kuna uko na rafiki, uko na best anaitwa Njeri.
Yako.
Kuna naona Njeri mingi, Njeri sana sana.
Ni rafiki yangu huyo.
Abi one, Abi ni nani?
Ni yeye, ni namba yake.
Kwani ako na namba mbili.
Hebu angalia hii namba ni yako yenye imeseviwa Habi 1. Hii namba hii. Hii Habi 1 ni yako
Hii ni yangu. Hizi mbili.
na Habi 2 bado ni yako ya Airtel.
Ni yangu.
Hii ni Airtel.
Hii ni ya Airtel.
Oh. So Habi 1 na Habi 2 ni na wewe tumeangalia simu yako vizuri?
Hizo ni zangu. Si ndio?
Hatujaangalia, hata
Utarudi,
Kwani
sijaona venye
utarudi.
umemsave aje?
amenisave yangu.
Sawa, ngoja utaona, nitakutolea. Ngoja hata nikutolee.
Kwani hamuongeangi sana?
Tunaongeaga si hata jana tulikuwa tumeongea.
Juu sijaiona.
Ngoja nikuonyeshe. Si ndio hii?
Kwani hujamsave?
Hata hajasave namba yangu.
Unajua ni nini? Hii na baadaye ni shida yake ni ndio hii.
Hajasave.
Oh babe, iko.
Hajasave.
Si ndio hii?
Ebu confirm kama hii. Wewe mimi hata mimi ningeriot nipata bwanangu hajanisave mimi tunapigana vita.
Si ndio? Siangalie.
Hii ni yangu hii.
Hii ni yako.
Ni yangu.
Ni yako na ni babe tu. So hata uko na lines mbili.
Hata mimi niko na mbili. Airtel na Safaricom.
Oh.
Si ndio?
So umeseviwa babe, yeye amekusave hubby.
Sawa, haina shida.
Acha tuendelee.
Wewe nitaja ile bora ni simu yako sinaingia nikitaka mawasiliano. Sawa? Lakini nataka tujue ukweli. Hii ukweli itajulikana.
Na love, nani umesave love?
Hiyo ni mamangu.
Love, love, sio love, love ya mapenzi. Nani umesave hivyo?
Hiyo ni that's my mother.
Mamako.
Huyo ni mamangu.
Ngoja, toa hiyo namba.
Oh. Mamako umemsave love.
Huyo ni mamangu huyo. Eh, nilikuwa na chat na yeye.
Acha tu tuende pole pole.
Na chattingi na yeye.
Aya, una chattingi na mamako oneni guys, kuna namba mingi sana za kuna messages mob hapa za love.
Eh, huwa na chat.
Kuna messages mob sana kwanza. Si unaona za love.
Wa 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 wa. Ni nani huyu?
How old is your mother? Mamako ako na miaka ngapi?
Anajua kutumia simu, si eti hizo message si eti ajui kuandika message.
Ayae.
Hapana.
Anajua kuchat.
Mpaka yeye anakuitanga sweetheart.
Hapana.
Eh, tuna kuchat tu kwa simu.
Oh, that's so nice. Hiyo ni poa. Unajua hakuna kitu tamu kama ukiwa na mama unamuita love na yeye anakuita sweetheart. Anakuitanga sweetheart.
Eh.
Na mamako anakaa kuwa .com. But mama Mwendo, ambia tu bwanako vizuri love ni nani before nisome hizi messages.
Huyu ni nani?
Kwa sababu.